Basi asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wale wote ambao mmeendelea basi kutufuatilia huku tupo kama hatupo, lakini basi tulikuwepo huko tutokako. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia kwamba mzee wetu huyu Prigozhin, mzee wetu Prigozhin ambaye ameiheshimisha Urusi, mzee wetu Prigozhin ambaye ameiheshimisha dunia, mzee wetu Prigozhin ambaye amekuwa na hamasa kubwa sana kwa sababu Prigozhin basi alikuwa na uwezo pia wa kubaki nyumbani kwake, alikuwa na uwezo pia wa kubaki Moscow, kwa sababu Mungu ampe nini nini ambacho mzee Prigozhin hana. Mzee Prigozhin ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa nchini Urusi, ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa duniani, ni mmoja wa mabilionea duniani. Prigozhin kwa Urusi ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1 mpaka bilioni 2 mpaka bilioni 3, kwa sababu taarifa nyingi kuhusu ukwasi wake, taarifa nyingi kuhusu utajiri wake hazifahamiki sana, lakini ni mmoja mabilionea nchini Urusi, ni mmoja wa mafogo nchini Urusi, ni mmoja wa watu ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya Kremlin. Ni mmoja rafiki pia mkubwa wa Vladimir Putin, ni mmoja pia wa mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, ni mmoja pia basi ya wazalendo wachache ambao ni tukuka ambao basi tumepata kuwafahamu. Namzungumzia mzee Prigozhin huyu kiongozi na mmiliki wa PMC na kundi la kujitegemea ama kundi binafsi wanaofahamika kama wanamuziki, wanaofahamika kama Wanyalukusa, wanaofahamika kama the musicians, wazee wa kucheza lumba ambao wameonyesha kwamba wao ni kazi kazi, sio mandazi. Na wasalimu wote wakuu na wasalimu wote wanaukuu wa Mwafrika wababe wa kivita basi na historia ya dunia na wana IBM Channel kwa kuendelea kuwa nasi kuhakikisha kwamba tunafahamu machache katika mengi ili kuepuka kuishi maisha basi yale ya kuungaunga. Nilisema wazi ya kwamba kama huna uchumi wa kutosha usiende vitani. Nikasema wazi ya kwamba kama huna uchumi wa kutosha kama taifa, kama usiende vitani, kwa sababu utapigwa kipigo cha mbwa. Nikasema wazi ya kwamba Ukraine hata afanyeje, niliwaambia Ukraine hata afanyeje, hata aende akatoe kafara, hata afanyeje, hata aombe msaada duniani kote, ili mradi amshinde Urusi, lakini Ukraine hawezi kutoboa. Hata mataifa yote duniani yajitolee kumsaidia Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo, Ukraine ama Zelensky hawezi kutoboa, labda atoboe maboksi. Vita ni washirika, na sio tu washirika, lazima uwe na washirika wa uhakika, sio washirika wa kuungaunga, sio washirika wa michongo michongo, sababu washirika wa Zelensky wengi wanalazimishwa. Marekani, taifa hili ambalo mnaamini nyie wanazengwa kama taifa kubwa. Marekani tulisema sisi kwamba Marekani taifa kubwa, ni taifa kubwa sio kwa China, ni taifa kubwa sio kwa Korea Kaskazini, ni taifa kubwa sio kwa Irani, ni taifa kubwa sio kwa Urusi. Marekani ni taifa kubwa kwenu nyie, ni Marekani ni taifa kubwa kwenu, kwetu sisi mataifa maskini ambaye kila kitu tunamtegemea Marekani, kila kitu tunamtegemea Marekani. Na cha ajabu ni kwamba Marekani amekuwa akitumia kodi za Wamarekani wengi kujinufaisha mwenyewe, kupandikiza viongozi ambao ni vibaraka, kutisha watu, kuunda silaha ili mradi dunia isitawalike. Huo ndo ukubwa wa Marekani. Ukubwa wa Marekani umejengwa katika misingi ya migongo ya watu. Ukubwa wa Marekani umejengwa katika misingi ya kunyonya watu. Ukubwa wa Marekani Umejengwa katika misingi ya kunyanyasa watu, kutisha watu, kwa sababu hata mataifa 50 ambayo leo hii yanasemekana kumuunga mkono Zelensky, mataifa ambayo yalikutana huko Ujerumani, mataifa 50, katika hayo mataifa mengi ni yale ambayo yalitishiwa na Marekani kwamba taifa lolote ambalo halitamsaidia Zelensky, ambalo litashirikiana na Urusi, taifa hilo litawekewa vikwazo na Marekani. Mataifa mengi yanajifanya kwa upande wa Ukraine, mataifa mengi yanajifanya kwa upande wa Ukraine, lakini kumbe ni wanafiki wakubwa, ni kwa sababu wanamwogopa Marekani. Asante wa baba kivita na historia ya dunia. Ndugu yangu mmoja kutoka baba wa kivita, ndugu yangu Chinato anasema kwamba baada ya Operation Bahamut kukamilika, baada ya Operation Bahamut kukamilika, basi ni wazi kwamba mzee wetu, namzungumzia mzee Prigozhin, anatakiwa basi ajengewe sanamu, ajengewe sanamu kubwa sana huko Donetsk, ajengewe sanamu kubwa sana huko Moscow, kwa sababu mzee Prigozhin ameiheshimisha Urusi. Mzee Prigozhin ameifanya dunia nzima inafurahi. Mzee Prigozhin amefanya dunia nzima tunafurahi, kwa sababu kushinda kwa Urusi ni ushindi wa mtu mweusi. Kushinda kwa Vladimir Putin nchini Ukraine ni ushindi wa mtu mweusi, kwa sababu Marekani na manyang'au wa Umoja wa Ulaya wakishinda vita vya Ukraine, wakimshinda Urusi, Afrika nyie, Afrika nyie, nyie wa Afrika wavivu wa kufikiri, wavivu wa kuchukua hatua, waoga mnayemwabudu Marekani kama Mungu wenu. Urusi akishindwa vita, nyie wa Afrika, Urusi akishindwa vita, nyie wa Afrika, hakuna rangi mtaacha kuona, hakuna rangi mtaacha kuona. Sasa basi mzee wetu Prigozhin, vijana wako huko wanasema ujengewe sanamu. Na taarifa hizo ni kwamba mbali na kwamba Urusi is the most sanctioned country in the world, Russia is the most sanctioned country in the world, lakini bado vikwazo vya manyang'au, vikwazo hivyo vyao havijafanya kazi. Urusi imeendelea, uchumi umeendelea kukua zaidi, uchumi umekuwa maradufu zaidi ya miaka 3 iliyopita, na ndio maana nishawaambia kwamba vita vina faida. Niliwaambia wazee kwamba vita vyovyote vile duniani vina faida na vina hasara zake. Hakuna kitu duniani ambacho hakina faida na hakuna kitu ambacho hakina hasara vile vile. Sasa uchumi wa Urusi umekuwa mara tatu zaidi ya mwaka jana, ya mwaka juzi, umekuwa vibaya mno. Na kama uchumi umekuwa, ni kwamba hata mabilionea wa Urusi, taarifa za Reuters, taarifa za CNN, taarifa za Bloomberg, hata mabilionea wa Urusi pia utajiri wao umeongezeka maradufu zaidi kipindi hiki cha vita. Wamiliki wa makampuni ya gesi, wa makampuni ya mafuta, wamiliki wa wafanyabiashara mbalimbali nchini Urusi wamepiga hela kipindi hiki vibaya mno. Mbali na kwamba Marekani imeweka vikwazo, lakini Urusi imeendelea kutamba na imeendelea kupeta, na rubo haijashuka thamani tangu mwezi wa 3 mwaka 2022 mpaka sasa rubo iko mbele yao. Taarifa zilizopo nchini Ukraine ni kwamba tayari baadhi ya vikosi vya Ukraine, baadhi ya vikosi vya mamluki, maana ni mamluki, maana nchini Ukraine wamejaa mamluki, tayari wameukubali mziki mnene wa Wagner. Tayari manyang'au wameukubali mziki mnene wa Wagner, na kiongozi ama mkurugenzi wa NATO Stoltenberg amesema kwamba hatupaswi kumdharau Urusi hata kidogo, hatutakiwi kumdharau Urusi hata kidogo. Wamekubali, na Volodymyr Zelensky mwenyewe amekubali ya kwamba Wagner wamezunguka kila pande, na baadhi ya vikosi nchini Ukraine taratibu sana vimeanza kuondoka mdogo mdogo, huku aibu zikiwa zimewashika usoni. Taratibu sana wanajeshi wa mamluki Kutoka Georgia huko, kutoka Poland, Lithuania, Estonia ambao wako vitani nchini Ukraine wameanza kuondoka mdogo mdogo katika jimbo la Bakhmut. Kweli mzee Prigozhin anatakiwa kujengewa sanamu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Kwa kazi kubwa ambayo imeifanya. Tunafahamu kwamba vita vina gharama kubwa mno. Tunafahamu kwamba wanajeshi wengi sana wa Urusi pia wameaga dunia. Lakini cha msingi ushindi upatikane. Sababu Urusi ni taifa ambalo linasimamia maadili. Ni taifa ambalo linasimamia maadili tofauti na viongozi wetu huko Afrika wana mbwela mbwela. Mambo ya maadili wamewapa kisogo. Urusi ni taifa ambalo linasimamia maadili. Sasa huku kwetu huku tunaochekea chekea ushoga. Waafrika mmekwisha. Waafrika mmekwisha. Nasema Waafrika mmekwisha. Huku kwetu viongozi wetu wanaochekea chekea ushoga. Mnacheka cheka na mambo ya ushoga. Kisa pesa za mzungu. Mnacheka cheka. Afrika nyie. Hamuoni Mugabe? Hamuoni Ruto ameongea kidogo? Hamuoni Museveni ameongea kidogo na ameweka sheria? Viongozi wa kidini mnacheka cheka, mnacheka cheka mambo ya kishoga, mnaogopa kuja hadharani kuongea. Mnaogopa. Unaogopa nini wewe? Nini maana kuwa kiongozi? Sasa Urusi amesimama kidete. Urusi amenyoosha njia, wengine wafuate. Urusi amenyoosha njia, wengine wafuate. Alisema kwamba vita vya Urusi na Ukraine sio tu vita vya vita, sio tu vita vya kawaida. Tunapigania pia maadili ya Mwafrika. Mnacheka cheka tu. Basi asante sana wababe wa kivita na historia ya dunia. Basi ni mimi Mpoki Buyah Ikamina Mwandagasya. Wasema ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia hata kidogo. Wazungu wamekubaliana kuto kukubaliana walivyokubaliana, hivyo basi wameamua kumalizana. Hata hivyo tumewaza kwamba mtu yoyote ambaye yuko tayari basi kujiunga na grupu la Baba Kivita na historia ya dunia, basi anakaribishwa apige namba 0762 15 50 25. Apige namba 0762 15 50 25. Na mtu yoyote yule ambaye yuko tayari basi kutuchangia kwa chochote, mawazo, ushauri, ili kufikia malengo ya kufungua ofisi ya wazalendo wa Afrika, ofisi ya wakulungwa, basi anaweza pia akatumia namba hiyo hiyo 0762 15 50 25. Ya Mungu ni mengi, mambo ni mupekete mupekete, mambo ni mukide mukide, mambo ni mupela mupela. Wanasema swala kwamba kama dawa ya moto ni moto, basi acha moto wake.